إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Kuna watu wafanya mambo shekhe, utafikiri hakuna kufa. Mtu hafikirii kabisa, kama ambaye hakuna kufa. Hiko siku utakutana na Mola wako, inna ila rabbika ruj'a, utarudi tu kwa Allah. Utajua sasa ile khiana uliokuwa ukiifanya itakufaa nini. Watu watajirika bwana, si wote, sikwambii wote wako hivi eh? Nieleweni, sisi tukusudia wale makhain wale, na wana ulimi, wewe hujaona wewe, wana ulimi utatoa tu wewe. Aweza kulia so kama unatoka na machozi wa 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 kwi kwi kwi, kumbe muongo, hakuna kama yeye, muongo kabisa. Nyie hamjaona nyinyi. Sikia hapa kuna boarding ya mayatima hapa, kisha kuna msikiti Ijumaa Waislamu waja kuswali. Sasa wakija kuswali ile kabla watu wajaswali ndio waonyesha kama mbele ndio lunch time ile wapewa chakula, kisha tulio vijarago hivi vibovu vibovu hivi kidogo hivi, kisha waambiwa pite pite mbele za watu, kisha mbona Waislamu sasa hivi mwenda kula biriani na pilau, watoto mayatima hapa wala maharagwe namna hii. La haula wala quwwata illa billah, namna hiyo wafanye. La ilaha illa Allah. Sasa wewe ukiona hivyo utafanya nini? Lete lete lete. Ukileta kumbe kuna duka pale fulani pale, kazi yake yeye kuuza tu vyakula vya mayatima. Huyu mwenye duka haendi kununua kwingine stoki yake, ana stoki mzuri yoipata kwa jamaa duka fulani. Na huyo mwenye duka hamchi Mungu pia, huyo khain huyo mwingine hamchi Mungu, aongojea kwa sababu akienda kununua kule bandali la unga atalipata ghali, huyu apata kwa bei ya kutupa, anunua akiuza. Endeleeni tu, kuleni moto.